Hello guys, mambo. Leo tutapika maharage ya soya yenye nazi na ni matamu sana. Haya maharage ya soya ni kutoka Kikkoman. Kikkoman ni mzalishaji wa viungo kutoka Japani anayetengeneza viungo vyenye protini ya kutosha na ni vitamu balaa. So katika video hii nitawaelekezeni namna ya kupika ama ya kuunga maharage matamu ya soya. Kwenye sufuria yako utaweka vikombe viwili vya maharage ya soya na vikombe viwili vya maji, utachemsha kwa muda dakika 15 mpaka 20. Then utatoa, kuna maganda utaona kwa juu yanajitenga tu yenyewe, utatoa kabla kuanza kupika. Maharage haya hayatumii muda mrefu jikoni kwa sababu yameshapitishwa kwenye pressure ama kwenye joto la hali ya juu. Unaweza hata ukala hivyo hivyo kama karanga. Baada ya hapo utaweka kwenye bakuli, uanze sasa kuyaunga. Viungo ambavyo nitatumia ndo hivi hapa ninavyowaonyesha hapa: carrot, hoho, vitunguu, kitunguu saumu pia chumvi, pilipili ya mwendo kasi pia nitatumia. Pia ningependa kuambia kwamba maharage haya ya soya hayana vihifadhi vyovyote, nikimaanisha kwamba hayana kemikali, hayana kitu chochote kilichowekwa kwa ajili ya kuhifadhi. Okay, tunaanza sasa kupika. Jikoni utaweka chungu chako, sufuria yako, utaweka mafuta, vijiko vitatu vya mafuta ya kula. Yakishapata moto, utaweka kitunguu maji. Utakikanga vizuri mpaka pale kitakapopata rangi ya golden brown kama kawaida. Ikishapata rangi ya golden brown, utaweka karoti pamoja na hoho, utaendelea kuvikaanga vizuri. Then utaweka pia kitunguu saumu kwa ajili ya harufu na ladha nzuri. Utavikaanga vizuri, utaacha vijikaange kwa muda wa kama dakika moja. Licha ya kwamba haya maharage jamani ni matamu na yana protini ya kutosha, pia yanasaidia kuokoa muda, inapunguza pia gharama ya matumizi ya gesi, mkaa, umeme au kuni. Vyovyote vile itakusaidia kwamba upunguze gharama hizo jikoni kwako. Baada ya hapo naweka nyanya. Okay, hii ni nyanya ambayo ni moja ya kusaga. Utaikanga vizuri hapo kwenye hivyo viungo vingine. Baada hapo nitaifunikia kwa muda kama dakika moja iive vizuri kabla sijaendelea kuweka maharage. Sasa kinachofuata baada hapo ni maharage tutaweka. Okay, kama mnavyoona hapo utakaanga tena vizuri, utachanganya. Then sasa tutaweka yale maharage. Utaongezea yale maharage ya soya sasa ambayo umeyashachemsha vizuri katika hiyo nyanya ama katika hilo roast. Sasa utachanganya vizuri taratibu hivyo. Ukiona inakauka ama inashika kwa chini, hamna shida, unaweza kuweka maji kidogo. Kama hapo niliweka robo kikombe cha maji kwa sababu tutatumia nazi na sina matui mawili na tui moja tu, ndio maana. Baada ya hapo utaweka pia chumvi, utaonja kiasi chako, ladha, utaweka pia mwendo kasi kwa ajili ya harufu. Utaendelea utachanganya vizuri kama hivyo. Nimeacha kama ichemke kidogo kabla sijaweka sasa tui lenyewe la nazi. Kishachemka vizuri kama hivyo mnavyoona, kinachofuata sasa hapo nitaweka tui la nazi, na nimetumia kikombe kimoja, takriban kikombe kimoja cha tui la nazi. Alafu utachanganya vizuri, then utaiacha sasa ichemke. Moto usiwe mkali sana jamani, kama dakika 3 tu mpaka 4. Uchemshe vizuri hili tui, usifunikie wakati huu, acha tu ichemke. Baada ya dakika 3 mpaka 4 mboga yako inakuwa iko tayari. Utayapakua haya maharage. Ni kama maharage tu ya kawaida tunavyoyalaga na ugali na wali. Yes, unaweza ukala na chapati, unaweza ukala na vitumbua, unaweza ukala na ugali, vyovyote vile wewe unavyopendelea. Asanteni sana Kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama una wazo lolote, una comment yoyote, una kitu chochote unataka kujua kuhusu maharage haya ya soya, usisahau uwe comment hapo chini, nitajitahidi sana kukujibu. Pia ukijaribu recipe hii ama pishi hili, please usisahau kunitag Instagram @Ika Malle. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena katika video nyingine ama msosi mwingine. Bye bye.